Welcome to today's video. On today's video, it's fire because we moved up to Gachie and we were going to meet the director by the name CJ Peter. Welcome.
Mimi ni ango yako, niheshimu.
Najua anko, lakini kuna masuala ambayo pia hayaheshimiki kabisa yani.
Masuala gani?
Masuala kama ambayo nimekuitia sasa.
Sulisema unakufa, sasa unakufa wapi?
Ndoto za ajabu anko zinanikimbiza usiku. Ah, leo imekuwa nzuri. Eh?
Turudi tena.
Kweli?
Tena?
Si ndio?
Ah, acheni wanawe pite aki. Aki mimi nimechoka.
Ah, iko sawa, tungeendelea tu sana na tena bana, unajua. Ndio maana yake mpo hapa.
Ni mteja wetu. Napenda kazi yetu.
Lakini tena hapana kijameni, nimechoka. Yaani tumekuwa hapa for 2 good hours.
Lakini si nawahudumia vizuri ama si wahudumii vizuri?
Kazi nzuri sana.
Sasa basi tukajienjoy bana.
Ati mnajuana na yeye aje? Hey, huyu mtu ananichezea akili. Sawa, ngoja. Hata sina kazi yako, sijui mbona tunaongea na wewe. Sawa, atajua huyu leo. Wewe toka kwa hiyo bafu. Wewe utaniambia Keti ni nani? Keti Oloji utaniambia leo ni nani? Afadhali ningekaa kwetu. Utaniambia leo. Wacha nikupate.
Hiyo ni biashara. Hebu nisaidie simu. Eh?
Hello viewers, it's your host Natasha. Welcome back again.
Ndoto gani hizo?
Calm down, nikuelezee anko. So anko, mimi nimekuwa na ndoto ambazo pia zimekuwa zikinisumbua sana. Ninaota na wanawake wengi. Sasa hii ya leo huyu mwanamke alikuwa ananiua kabisa.
Ati unaota wasichana. Nani mwenye haotangi? Eh? Mimi nimekuambia hii mambo ya wasichana uachane nayo, usikiangi? Vile unapatana nao mchana, usiku pia wanaanza kuja ukilala.
Lakini najua anko, hii dunia tumeletwa angalau watu tupendane na tukue wengi.
Utaacha ujinga ango. Hata kama baba yangu alikuwa polygamist, mimi sitaki nyinyi mwanze kuwa mna hizi ndoa za mitara, mabibi wengi. Unaona watoto wenye urandaranda kwa mitaa, hawana kwao, wanatembea na gamu wakinyonya. Unataka watoto wako wakuwe hivyo?
Lakini ango, mimi sinyonyi gamu wala sirandi kwa mitaa. Ila tu hiyo ni ndoto. Alafu pia unajua ni vizuri nikuwe na watu wengi. Hata kama nitakosa hela, lakini nikiwa na wanawake wengi nitazalisha na pia nitazalisha pesa kutumia hao watoto nitakuwa na wazaa.
Utazalisha pesa zisaidia watoto, si ndio? Na sasa hivi hauna kazi, ni pesa gani unazalisha?
Si hivyo ango. Wajua sasa nikiwa na mwanamke nikampa mimba, kuna uwezo labda akajifungua mtoto wa kike. Kwa hivyo wakijifungua mtoto wa kike tuseme, anaweza kuolewa na nikapata mahali nyingi na mahari ikakuja nyumbani. Kwa hiyo mimi nitakuwa nazalisha pesa kutumia watu ambao nawazalisha.
Sikia ango, nataka nikwambie hivi, akili yangu si kidogo vile unadhani hivyo. Utazalisha, uzalisha, uzalisha hao wasichana, ukipata huko magonjwa, hao watoto nani atawalinda baadaye? Unataka watoto wako waende walelewe kwa children's home?
Ango, mimi labda niseme, unajua nitaiga mfano wa kunguru. Hana kazi na anakula, anakunywa na anaishi. Kwa hiyo pia nina uwezo wa kuishi kama kunguru. Watoto wangu watakuwa, Mungu atawalinda.
Una uwezo wa kuishi kama kunguru, na wewe ndio mmoja mwenyewe unanipigia simu.
Ndio.
Unasema huna rent. Unataka pesa, si ndio?
Ni kweli ndio huo ukunguru sasa.
Kwa hivyo mimi nisumbuliwe kwa sababu ya wewe kuishi kama kunguru na wasichana wengi. Sitaki hiyo tabia. Sitaki. Sitaki. Hauwezi nipigia simu niko huko natafutia mtu kazi. Mtu mwenye anataka kujisaidia hata kuliko wewe. Unanipigia simu eti unakufa, nakuja napata hapa kumbe ni ndoto. Ndoto nini? Mimi ndio sikuota. Unataka kuniambia mimi sikuwahi ota mama yenu?
Lakini yango usije sana kwa nguvu. Naomba unielewe kwa sababu ni ndoto na naona ni kama ni kweli kabisa. Alafu najua nilikuwa nataka kufanya mifano tofauti tofauti katika maisha yangu. Unaona? Niige mfano kama hata wa Solomon kule kwenye kitabu. Unaniona?
Kule kwenye kitabu, si ndio? Sasa unataka kuwa mwandishi wa Biblia.
Ndio.
Unataka kugeuza yenye aliandikwa na Mungu.
Mi yangu unanishangaza sana yani. Ti yangu. Yaani we yangu. Yaani mimi nikupigie simu kuja kunishauri. Alafu tena unakuja kuniambia hapa mambo za nyani kabisa.
Anko, nataka heshima, umesikia?
Sasa heshima gani yangu?
Chini. Keti chini. Bibi yako yule wa kwanza ako wapi? Mwingine ulifanya naye harusi. Mwingine ako na mimba. Hao wote wako wapi?
Alienda kwa kuwasalimia wazazi kidogo.
Umeniita hapa mimi nikuje nikushauri ama nikuje hapa kufanya utoto na wewe?
Unishauri yangu. Lakini yangu ni ndoto. Unieleze kama hiyo ndoto.
Nimekuambia achana na ndoto zako, achana na wasichana. Wakati unatembea ukitafutana na hao wasichana, ukirudi kulala, hiyo reality inakufuata mpaka kwa usingizi. Ango, sitarudi hapa tena kusuluhisha masuala ya ndoto na wasichana.
Lakini yangu, mimi nakutegemea wewe sana. Na
Nyamaza, kaa na hali yako.
wewe ndio mtu wa karibu nakutegemea yangu.
Nimekuambia nini?
Lakini yangu jamani. Ona ango, ona ango. Ango. Ango, ona ango nisikize. Ango jamani, utaniua. Ango. Ango. Ango jamani. Ango.
So tell me more about you and CJ.
Oh, mimi? CJ ni bwanangu.
So mmekuwa married for how long?
This is the second year but tunakuwa tukidate for long. Ah, hata mtu yeye ameamka, acha nichukue mtoi.
Sorry, sorry.
Wow. Hey babe, mimi natamani ningekuwa robot.
Ai, kwa nini?
Ningekuwa na nguvu nyingi. Unaona kama huyu anawakawaka.
Ai. Hapana.
Ningefanya hiki kijiji kiwe kidogo kwetu pia.
Ndio maana huwezi kuwa robot.
Si ndio nikiona wewe mwenye ako na nguvu jamani.
Wewe ungetutesa huku wewe.
Kwa hiyo robot pia ana ndevu kama zangu.
Mmemsikia? Ai. Shida yenu ni gani? Mko na wivu ama ni nini mbaya?
Hatuna wivu. Kijana mwenyewe hata hatujamuona, tunamuonea wapi?
Hamjamuona? Ati guys, sijui niwaambie aje na venye ni cute.
Tuambie.
Romantic.
Nini si tuambie? Tupe uhondo.
Aliona tu.
Unaolewa?
Siolewi.
Unaolewa?
Nakwambia siolewi. Usikii?
Kwa nini?
Naolewa kwa nini?
Si tunataka maisha ya V8.
V8.
Hii ya kutembea tembea huku ina bo.
V8. V8 soma uende ukanunue yako.
Hakuna, lazima uolewe. Kwanza tuko kimoja na mama. He, lazima uolewe.
Mimi nakwambia siolewi dadangu.
Utolewa?
Siolewi.
Haya.
Unataka kusema wewe ni manzi ya bwanangu?
Si bwanako. Mimi tuna date na CJ na hana bibi. Mi ndiye nitakuwa mke wake. Aliniambia atanioa. Tunafanya harusi.
Hey.
In fact, amengoja nipeleke kwao.
Mama yangu. Unapeleka wapi madam?
Kwa mamake.
Mimi ndo bibi yake. No, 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 huyo hapa ni mtoto wake.
Hebu usinikasirishe. Lazima uolewe.
Ndio mfanye nini?
He. Ujasikia? Si nimekwambia tu sahii maisha ya V8.
Nini? Sasa nakwambia mambo ya V8 na mama.
Mapiza. Kurelax. Hey.
Mnaniingilia niolewe na tajiri ambaye simpendi.
Serious?
Si madam, bibi ya CJ. Nina jina ndio nitarudi kuitwa.
Ah.
Eh.
Unajua unanishtua?
Nakushtua.
Hatutaki huyo mtu anachukua chukua sungura kutembea tu huku miguu tupu. Ah, hapana.
Hiyo ndio mnaona hakuna mapenzi ya V8 ndio iko na mapenzi, si ndio?
Eh, ya V8 ndio mapenzi sasa.
Okay. Kama ni kuolewa, we olewa, siolewi.
Kuna lazima utolewa.
Okay. Wewe ndio
Tukupeleka hadi huko jijini kolona huyo.
Wewe ndio unanichagulia ama nini? Wewe ndio mnanichagulia ama mkiwa na mama? Ni wewe?
Hey. Nisi tunakuchagulia. Mimi ni mkubwa wako.
Okay. So unataka aje juu kwa mkubwa wangu?
Hey. Lazima utolewa.
Fanya hivi.
Tukupeleka hadi huko jijini.
Fanya hivi, tengeneza hizi boga zenyu. Mwende mkule na mama, hizo makuku mnataka na mapiza na ma V8, mjipange sawa?
Si wewe usitengeneze.
Siolewi. The final answer, siolewi. Naolewa na umaskini wangu soon.
Hey.
Hiyo tajiri wenyu mnataka, tajua.
Mimi ndio na Yesu nakuchinja naye. Niletea, sina uliniletea. Eh? Nakwambia leo leo ni leo, lazima uende.
Madam, ndakuachia bwana.
Tulikuwa umezusha, tulikuwa umezusha. Ah ah, leo ni leo.
Ndakuachia hata mkitaka muoane, oaneni, mimi simtaki.
Leo ni leo. Hadi mtoto. Ah ah, leo ni leo.
By the way, nimesema at least unajua kama wake wangu nimeonelea ni vizuri sana niweze kuwaleta mahali nje. Unajua mara kwa mara tunakuwa tunashinda ndani. Na nimeona at least tukule na vya nje pia. Unanisikiliza? So nimefurahia sana kuwaleta eneo angalau hata kama kuna baridi, lakini mapenzi hajakui baridi, yani hakui na baridi. Mimi ndio joto lenu. Kwa hiyo mjifeel kama mko nyumbani kabisa. Ha? Au mnasemaje? Ama mlikuwa mnasemaje?
Zenda Mombasa.
Unaongea kama uko mpole, sijui kama hujakunywa mayai.
Okay, tunaweza enda Mombasa. Unaona aje?
Hata mi naona tuende Mombasa.
Mkanipiga mgongo tu, yani kama mimi niko kwenye pikipiki jamani. Kwa unajifeel uko nyumbani, ni nini bana? Baby. Unajua kama nyinyi wa kwangu tu mkuwa mnanielewa bana, kwanza wewe sana sana pia. Ukuwa unaniangalia. Ha? Kwa sababu nataka kustaafu na ndio nilikuwa napendelea sana, yani kama mko mnaniachia watoto. Sasa kama uko na watoto 12, fika ngapi?
9.
9. Au hujaanza kuhesabika kwa 10 hivi. Na wewe?
20.
Kwa hiyo sasa wewe ndio mkuu wao. Sasa nikiwa na vikula vya ndani hivi hivi, mambo fresh kabisa, yani mkitaka nyama kuku tunakula, mna request tu kama friend request yenye Facebook. Ushanipata? Niambieni sasa. Ulikuwa umeniambia sijui nikufanya nini, niambie.
Hey.
Twende adventure.
Sasa si tuko mahali nje, ni nini adventure gani sasa?
Mount Longonot. Mount Longonot.
Ai.
Sasa si Mount Longonot huyo anakuwa anapiga ugali wa mountain, Mount Longonot.
Tumeenda kupumzika, si tufanye kazi.
And pia twende kwa beach ni nini? Twende kwa raha zetu huko ni nini?
So hizi si raha zetu.
Hizi si raha na wewe. At least tutoke hizi mashimo kwa ma greens at least eh.
Sasa unajua ukisema mambo ya mashimo unataka kufanya.
Ai babe, ni tupeleke place poa. Si ni wanawake wako na tunakupenda ama si tunampenda?
Ndio.
Ndio. Tupeleke mahali babe, please.
Sawa, nitabidi nimewashughulikia basi, nitawapeleka mahali, lakini msinipeleke mbio kwa sababu mimi niko kwa ajili yenu. Sawa?
Unajua kaa ndio maana tunakwambia tupeleke sahi cause unaweza kufa, tunaweza pelekwa na nani?
Msiongee hivyo. Unajua nyinyi wa kwangu. Mmoja hata angekuwa anafanya masaji ya mgongo, mwingine masaji ya kisigino. Alafu wa kisogo pia akuwa anafanya vile vile. Sasa mnaniambia watoto ni wa kwenu, mnataka kuwakula tena bana. Mnakuwa unambuma tu bana.
Hapana. Tufanye tu happy. Sasa uko uhai.
Na huwezi jua ya kesho.
Tupende. Si ndio?
Lakini nyinyi ni wa kwangu. Wacha tuswali Mungu.
Hatujakataa.
Sawa, nimewaelewa wake wangu. Sasa wacha tufanye vipi? Wacha niende ni withdraw zile hela za temporary alafu tutaondoka sisi sote. Sawa?
Sawa.
Au sio?
No.
Nawapenda sana tu kama nyama choma, lakini nyama choma yenyewe naipenda pia sana.
Pia sisi tunakupenda sana.
Walai tena. Na wewe unanipiga mgongo tu kama unanifanya pikipiki kwa nini jamani, na sijavaa hata reflector.
Helmet.
Eh? Ama ni venye sijakuja kuja wiki iliyopita. Nitakuja vile vile nikuongeze at least ufike wa 10. Au sio wangu? Wangu tumekuwa mna feel happy au sio?
Kabisa.
So tuondoke zetu. At least niwapeleke head venture. Inaitwa head venture.
Adventure.
Adventure.
Mtaniua jamani.
Ati tunakuwa.
Mtanizika mimi, nitakufa kesho mimi.
Ah, tuache na nani?
Twendeni head venture. Mtaniacha na shoga wangu hapa. Baby amka pole pole, kushoto kulia, kushoto kulia baby. Usikuwe na wasiwasi. Twende head venture. Kwa hivyo ndio kwangu kabisa. Amka vizuri.
Niko sawa.
Uko sawa vipi wakati unaamka slow kama konokono jamani? Eh? Twende head venture. Unaacha viatu za kwangu jamani.
Hello.
Taniua.
Taniwa.
Hi guys, back again is Dodo. We are at Embu Runyenjes na tunaangalia Athengi Njeru. As you can see, my team there. Tunatafuta Athengi Njeru, but the rainfall na nini nini tunaifeel. So tumefika. Pese.
Hello guys, for Bats Cave. It's a cave inside the Thenge Njeru waterfall. So at here we can be able to see the bats. They have just built their homes up there. It's just a cave, a small cave here. So guys, we are here to show you more things here in Embu. So stay tuned. YouTube manze ni pale pale manze. Blinky D Adventures YouTube. Like, subscribe and share. Make sure you share. Ring the bell. Thank you. Guys, we are here to show you more things here in Embu. So you have to tour the pros. Blinky D Adventures, CJ Peter 254 and Dodo Vlogs. Thank you.
Yeah man, CJ Peter 254 man, maji ya moto, CJ Peter TV ndani ya nyumba mazee. Leo nimewezesha kufika Embakasi na pia nimekuletea wasanii ambao wameenda shule na pia wako na miziki mbalimbali manze. Ya labda wataweza kujitambulisha kwa majina, alafu baadaye tutakuwa tunaingia ndani kwa ndani tuweze kuona ni kazi gani hasa wanafanya kwa muziki kwenye industry.
Mimi naitwa Embakasi Makasi. Jina yangu ni Mr. Rogili.
Rogili.
Yeah.
Yeah, mi ni Embakasi Makasi hapo, manager mwenyewe. Bosman mwenyewe.
Wewe ndio Bosman wao.
Bosman, yeah.
Alright, na mwenzetu pale.
I am Embakasi Makasi. Real G hapa hivi mazee.
Aha. Yeah man, asante sana mazee kuja kwenye CJTV. So labda muziki mlianza lini na mbona mkafikiria kuwa na muziki nyinyi kama nyinyi? Tuanze na wewe.
Muziki tulianza kitambo. Back days ilikuwa kitu kaa haikuwa serious vile, lakini tulianza serious ilikam 2017, tukafanya tukashughulika shughulika, ndo tukaamua kuangusha kingoma tu tujisize venye tuko 2018 ifikie mtaa. Ndo ilikuwa ngoma yetu ya kwanza.
Na labda ilikuwa ni ngoma aina
Ngoma tulianza hivi. Back days, back then ilikuwa ni Embakasi. Okay, like ilikuwa ni Gengeton ndo ilikuwa inakam. So like that time ndo tulikuwa nataka tuangushe tu kingoma tu tusikie level yetu. So like tukaamua juu ni Gengeton na Gengeton haina wasee wengi. Iko na tu yani haiko na wasee wengi, alafu tuko na vibe, tuna vibe nayo mbaya. So tukaamua tuangushe Gengeton and then tukastick kwa Gengeton. Yeah. So sisi tunafanya Gengeton.
Gengeton.
Ja people mazee. Hapa hivi ni Embakasi Makasi. Subscribe pale kwa CJ Peter.
Na
Like, share.
Yeah, Lion.
Hi, I'm Shazi. Guess what? CJ Peter is here again. Ako na vitu moto moto. Enda pale YouTube, subscribe at CJ Peter 254. Subscribe, like, na usisahau kupiga kengele. And whatever you're going to do is going to be highly appreciated. Asante, bye.
Subscribe at CJ Peter 254. Kengele nayo.